Inaonekana mmemkimbia Yanga baada ya kuona tayari kashafika fainali.
Hapana, Yanga Young Sports Club hajakimbiwa hata kidogo, na kama anaona yeye anaweza kucheza mpira basi tarehe 15 aje. Mbona nafasi ya kucheza mimi na yeye ipo?
Mlikimbia tarehe 8 mkaona na hii tayari kashafika, mkaona na hii tayari kashafika fainali.
Hiyo haikuwa ya kukimbia. Tulikuwa tunaondoa yale matukio yaliyotukuta kule nyuma kwamba haturuhusiwi kucheza mazoezi katika uwanja ambao tunautegemea. Si unanielewa? Sisi uwanja ule ambao tunautegemea sisi kwamba tutacheza mechi, lazima tunaruhusiwa kwa muda fulani tuweze kuwa kama wageni, kwa sababu sisi tulikuwa wageni. Sasa unamfukuzaje mgeni? Maanake unataka ushirikiane naye au hutaki?
Lakini ukiondoa hiyo, inaonekana wazi mkaona sasa sehemu ya kula chochoro ni huku, maana wao walikuwa wanatamani kwa udi na uvumba kwenye CRDB, lakini mmekula chochoro huku mkinadi kutaka mechi mnaisubiri ya tarehe 15 Juni.
Sisi wao wanasema kwamba tumewakimbia for how? Kwa sababu sisi tunawataka wale kwa udi na uvumba tarehe 15 walete timu uwanjani, wasitegemea mambo ya fatiki. Wachezaji wamechoka, wachezaji wamecheza mechi za karibu karibu nyingi, wameshachoka. Lakini tunasemaje? Waje tarehe 15 kama wao kweli ni miamba, kuna nafasi ya kukutana. Hatujakataa kwamba tukutane nao tarehe 15, waje wacheze na sisi. Wasiwakwepe wachezaji wetu, waje tupambane macho kwa macho, sisi na wenyewe, wachezaji 11 kwa 11. Sisi hatuna woga nao hata kidogo.
Wanasema nguvu yenu kubwa ni kwa marefali, lakini juzi amechezesha Arajiga, mtu ambaye amenyooka dakika zote 90. Simba anaumia, Simba anatolewa kwenye nusu fainali, anashindwa kwenda hatua ya fainali. Ukirudi nyuma, mchezo wa nyuma yake, Simba huyu huyu alicheza na hawa hawa Singida Black Star, refa alikuwa Elisasi, akaonesha madudu ya wazi na kuwanyima Singida Black Star penati tatu za wazi kabisa. Hauoni kwamba refa ndo ambaye amesababisha Simba itolewe kwenda hatua nusu ya fainali kombe la shirikisho la CRDB?
Unajua, mimi nataka nieleze propaganda za wenzetu. Hao wenzetu, kama unakumbuka, unajua mwizi akiibiwa anapiga kelele sana. Ukumbuke ile mechi ambayo alichezesha Kayoko ile, sawa? Unaikumbuka ile mechi? Ni kwamba wale walichofanya wamemtumia refarii, wanafanya kutumia marefarii mara kwa mara. Kuna kona goli, kuna bwana Tambo kutumia mkono kuingiza mpira ukafungwa.
Lakini tunazungumza msimu huu ambao inaonekana Simba amepambana zaidi ya mechi 8.
Hakuna. Simba ni mzuri. Je, kama Simba wanasema inatumia marefari, je, katika kombe la shirikisho imetumia marefari? Katika kombe la shirikisho kumetumika marefari? Huyu mwenzetu anayesema tunatumia marefari ametoka mapema mno, ametoka katika makundi,
Alikuwa klabu bingwa lakini sio shirikisho kombe la huko kwenye,
katoka makundi. Sasa utambue kwamba huyu katoka makundi. Alipotoka makundi na sisi tumeendelea kwenye shirikisho. Je, marefari wa shirikisho na hawa wako sawa?
lakini nyinyi mmecheza kombe la waliofeli watupu kwenye kule.
Hapana. Sasa hivi sio waliofeli, kwa sababu kwa zamani ilikuwa waliofeli, kwa sababu ukienda klabu bingwa ukishindwa kucheza klabu bingwa unashuka chini, lakini sisi hii tumeanza nayo.
Lakini unawezekana ulikuwa bingwa kwenye ligi ambayo unatoka, lakini ukashuka kombe la shirikisho.
Hapana, mimi sikuwa bingwa.
Ila safari hii wote waliocheza shirikisho wanasema wote walikuwa failure.
Hapana, by that time mimi sikuwa bingwa. Mimi nilikuwa nafasi yangu ya tatu.
Zamani inamaanisha zamani mtu anawezekana alikuwa bingwa kwenye ligi yake aliyotoka, akaenda shirikisho, akaenda klabu bingwa akatolewa, akashuka kombe la shirikisho na akaenda akacheza Wonders.
Hiyo ndio kwa zamani.
Sasa hivi lakini wanachosema kwamba mmekutana waliofeli watupu, nafasi ya tatu na nafasi ya nne ambao wanacheza kwenye ligi yao, sio nafasi ya kwanza wala ya pili.
Ndio.
Ina maana Simba ameenda kucheza fainali, amekutana na watu ambao waliofeli watupu, lakini ambaye yuko bora katika hao waliofeli, ambaye yuko bora ndio ambaye amemfunga akiwa kwenye fainali.
Bana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Huyo Simba watu wanamuogopa sana. Vilabu mbalimbali vinamuogopa Simba Sports Club. Mpaka tunabadilishiwa venue yetu ambayo tumezoea kuicheza katika pitch ile ya kwetu tunayoitegemea sisi Kwamba hii ni pitch pana, wachezaji wanakuwa wide, wachezaji wanaweza kukimbia, wachezaji wanaweza kudribble, wachezaji wamezoea ule uwanja wao. Na sisi tuna fans wetu ambao tulikuwa tunawategemea na tumepata tuzo ya kuwa na mashabiki bora. Sasa leo unatutoa kwenye mashabiki wetu 60,000 unatupeleka kwenye mashabiki 15,000, kunafanyika nini? Unajua kwamba mshangiliaji ni mchezaji wa kumi na ngapi? Wa 12. Hilo wewe mwenyewe unalielewa kwamba mshangiliaji ni mchezaji wa 12. Sasa unaondoa kwenye vibe hiyo ya watu 60,000, unapeleka kwenye 15,000 kutafuta unafuko.
Lakini wanasema kama unajua popote unazima, popote unapata matokeo.
Sasa nataka nikwambie sasa, tulipofika pale kucheza ule mpira, sawa, goli la kwanza tumelipata mapema, na baadaye Steven Desse Mukwala anapiga kichwa kutokana na reflection iliyotokea, na hili goli limekuja kufungwa na wachezaji wa Mamelodi kama hilo jana. Ukiangalia fainali ya jana kuna reflection iliyofanyika pale. Ilipofanyika ile reflection, yule mchezaji wa Mamelodi amekwenda kufunga goli kama la Steven Desse Mukwala, goli linakataliwa.
Lakini Mukwala alikuwa amesimama yuko mwenyewe peke yake, tofauti na goli ya jana.
Hapana. Sasa yule sikeshaua ile offside, kaua offside, ile offside kaiua yule baada ya kuugusa mpira ule, reflection ile kwamba yule kashacheza ule mpira. Alipocheza umemfika Desse Mukwala, Desse Mukwala kaingiza ndani ya goli. Sasa unakataje?
Kilio hiki ambacho mmekilia kwenye kombe la shirikisho pale Zanzibar fainali, ndio kilio ambacho wanalia timu zingine Simba inapobebwa na marefali. Tuchukue mechi na Mashujaa, tuchukue mechi na Mashujaa zote mbili, mechi na Mashujaa zote mbili, mechi ya Black Star kuanzia ya pale Elite pamoja na ambayo imechezwa KMC.
Simba bebi bwana.
Tuachane na Elite ya KMC, penati tatu za wazi mmejiosha.
Hakuna. Unajua Simba Sports Club kwa nini inakuwa imara? Mara nyingi mwandishi wa habari nimekueleza Simba Sports Club, na ndio maana hata ranking of FIFA, ranking of CAF, Simba Sports Club ni ya 5, na hawa wanaolalamika wanakuwa hadi wa 12 huko kwa sababu ya mambo yao ya humu ndani. Humu mambo ya ndani yanatuchosha kusema ukweli. Simba Sports Club ni
Kama haya Kefa Kayombo naye risasi.
hakuna cha Kefa Kayombo, hakuna cha nani. Wewe fikiria Young Africans ni mabingwa mara 30. Imefanyaje katika kuingia hizo robo anazoita mwaka robo? Hizi zinazoitwa mwaka robo anashindwa kupenya miaka 26. Huyu bingwa wa namna gani ambaye anakuwa bingwa anashindwa kupenya hizi mwaka robo mwaka robo kwa miaka 26? Anavuka anaingia robo, anafanya sherehe. Si mchezo Simba anachofanya kwa miaka 5, kwa mara 5 mfululizo Simba anakwenda kuipeleka timu yake kwenye robo, na wakasema mwaka robo. Sasa mwaka huu wamekuwa wakitafuta goli hili moja, wameshindwa. Huu ni ubabaishaji walionao, na uongozi wao sio bora wala sio imara. Na sisi tuna wachezaji bora, ma MVP wako wengi mule ndani, wakina Jean Chazawa, unawaona wale vijana wako pale, ni vijana wadogo wanacheza mpira, wanaujua mpira, wanaufahamu mpira. Mara nyingi ndugu mtangazaji, nakwambia vitu vya kuelewa mapema, kuielewa Simba Sports Club katika ile karia yake. Simba ni timu bora, Simba ni timu bora. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninaipenda Simba kwa sababu naijua, kwa sababu uwezo wake, uwezo wa Simba Sports Club sio sawa, hata ranking ya CAF sio sawa na hao wanaolalamika.